Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uwanja ambao una zile standard latest kuanzia pitch mpaka size ya ile ya kuchezea ambayo inakidhi viwango vya kisasa zaidi. Lakini pia wajumbe baadhi katika kamati walikwenda Zanzibar katika viwanja vya Mount Sang wakaangalia. Baadhi ya wajumbe walikwenda Gwambina, baadhi ya wajumbe walikwenda katika viwanja tofauti tofauti na wakaleta majibu. Lakini pia tulifanikiwa kupata maelekezo ya checklist za CAF katika viwanja. Kwa baada ya kupata hizi data zote, tukaenda Kigamboni tukasafisha eneo, ambapo baada ya kusafisha eneo tukaweza kufanya topographical survey ambayo inatuwezesha kufahamu exactly kiwanja chetu kina ukubwa gani ambao ni hekari 7. Lakini pia tuliweza kufahamu muinuko wa milima na mabonde katika ule uwanja wetu. Tulipokamilisha tukaandaa michoro ambao kwa Kigamboni tunaandaa ni training facilities, kwa maana ni uwanja wa mazoezi, uwanja mkubwa ambao utakuwa ni artificial na uwanja mdogo ambao utakuwa ni natural. Uwanja mkubwa utakuwa na vipimo sawa sawa vya kuchezea kama ulivyo uwanja wa Mkapa, na ule mdogo vipimo vyake vitakaribiana kidogo na uwanja wa Uhuru. Lakini pia kutakuwa na hostel za wachezaji, kutakuwa na vyumba vya kukaa technical bench, mwalimu na wasaidizi ambao takriban wako 10, na vyumba vingine vya wahudumu. Kutakuwa na restaurant kwa ajili ya wachezaji kupata chakula, kutakuwa na sehemu ya gym kwa ajili ya wachezaji kufanya mazoezi, kutakuwa na sehemu ya darasa la wachezaji kufundishwa, lecture rooms, kutakuwa na multipurpose hall katika hiyo hostel kwa ajili ya wachezaji kama wana shughuli za kijamii au shughuli za club. Lakini kutakuwa na boardroom kwa ajili ya vikao ya viongozi na wachezaji. Lakini kutakuwa na sehemu ya ofisi ya kocha wa fitness kwa mazoezi. Kutakuwa na swimming pool na court ya basketball kwa wachezaji kuweza kufanya leisure. Kutakuwa na changing room ambao kama unavyofahamu kule ni training facility, lakini pia ni uwanja ambao unaweza ukaruhusu timu yetu ya vijana au ya kinadada waweze kucheza mechi ya kimashindano, kwa maana ya mechi ya kama ya CAF au ni kama mechi ya ligi. Kwa hiyo leo tumekamilisha hivyo vyote na tumezingatia kitu ambacho tunataka kuhakikishia wananchi ni kwamba hii document zilizopo hapa zimezingatia viwango vya FIFA, viwango vya CAF, IFAB na viwango vya local authorities zote, manispaa, Wizara ya Ardhi na bodi zetu zile za professionals engineers.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.